Bado unaweza like, unaweza share, siku zote.
Nilikuwa nimekwambia lazima nikulete place mzuri.
Eh, hii place ni fiti.
Habari zenu?
Yes, hi.
Mnakaa vizuri haki.
Ah, thank you, thank you.
Asante.
Mnakula nini?
Ah, okay. Hapa hivi mnakuanga na ugali matumbo?
Hawezi taka kastata kwanza ama unataka tu direct main meal?
Okay, sawa basi. Mimi nilikuwa nataka ugali matumbo.
Ugali matumbo.
Yeah, fry.
Fry. Haya na wewe msupu.
Mi nitakula kama yake.
Ai nagwe ndanda. Wengine wakimbia mtihani wewe unaimbia unda za wengine.
Eh, nitakula tu ugali matumbo.
Yaani umeingizwa huku mpaka ukaandikisha jina yako pale kwa ID. Eh?
Mm.
Umefinywa mpaka huku ukasachua kama uko na mbomu, alafu unaitisha ugali matumbo. Aholi you, hebu kwanza wacha kushikwa na yeye. Hii ni umaskini hii.
Pole. Si ameitisha ugali matumbo, si ni sawa tu.
Naongea na msichana ama wewe ndio msichana hapa?
Kwani bado hivyo mtu anaweza kula kitu ingine?
Unaweza kula, acha nikuskanie menu. Acha nikuskanie menu. Hajaitisha menu. Ni nini mbamba?
Hajaitisha menu, si tumeitisha ugali matumbo, hatujaitisha menu.
Ugali matumbo unajua hata ukiwa hivi kwa ngali unaweza fungiwa hivi ukakulia huko kwa ngali.
Ah, mbona unanileta alafu unakuja kunitisha ugali matumbo?
Haki na venye ni karembo haki kaswiti.
Si unajua sasa, unajua bado kuna na event.
Wacha kuongea polepole.
Ah, unakuanga aje kila wakati unakuanga umeniambia ati kenye unakula ndio nikule ndio nikubali.
Unaitishia aje msichana usikubali.
Ona wanauza hadi vitu hakuna.
Unajua budget yangu ni fixed.
Bajeti yako iko fixed.
Ati fix wewe unaleta msichana kwa rent chair alafu unaongelelea mambo ya fixed budget.
Awe baki na huko.
Haya, ati ugali matumbo?
Unaona kichwa mzuri kweli wewe, unaona nimekuja na mama alafu unakuja.
Si utaki ugali matumbo tena?
Babe.
Mtu kama hana budget aachane na wasichana.
Na ndiposa wakaweza kupata maji. Kanisa, ningependa umgeukie jirani yako na umwangalie kwa macho, umwambie, "Neighbor, you are so beautiful."
Manze iwezi. Wala. Wa. We. Iwezi ati you are beautiful.
Wa.
Manze.
Ndio nakwambia Mr. David, nimeingia class ya form 3 nikapata huyu mwanafunzi anaitwa Ori Austin.
Yes. Oh, ule, you know
Alikuwa anasoma gazeti ya hii shule ambayo ilichomwa inaitwa Litein.
Letieni.
Nakwambia nimeingia nikamtandika kwa sababu do you know what?
And that character,
Hivyo ndio atasoma hapo achukue tactics afanye nini?
Achome hii shule.
Achome hii shule, si ndio?
Nitadili na yeye. Ni mimi class teacher. Si ni huyu Warui mwenye anakaa mzazi.
Are you the class teacher? Si nimekutuma sasa kama mercenary. Sasa mamluki.
Haya basi, nitadili na yeye.
Si wacha nikimbie hivi staff room, mwalimu mgeni Mluya alikuja, anaweza nimalizia chai.
Utapata amemaliza. Huyo Warui atakuwa anaona gazeti anatoroka.
Sawa. Haya.
Haya.
Scout, what is the school motto?
The same character. Wewe ni unauliza moto iko wapi? Can you get down?
Ai mwalimu, mwalimu ni scout.
Eh? Huwezi uliza hata scouts what is biology? Unauliza moto iko wapi ndio uchome shule. Can you get back? Go back to class. Yeah, sure. Yo, young man, kuja hapa. You are the character, Warui. Can you kuleta miguu hapa? Where are you going?
Naenda kuchota maji moto ya kuoga.
I knew you want to burn the school. Wengine wakioga na baridi wewe unaendea moto. Warui.
Mwalimu, mimi kuanga na condition.
Unataka kuchoma shule na maji moto. Can you go down?
Niko na
Eh? Condition ya kuoga na maji moto. Unaoga na moto saa shule zingine zinachomwa. Can you run to class? Can you go back? No, can you rudi hapo? Eh, the same character Warui. Kinyozi alikuwa huko on Sunday. Hukunyolewa. Eh, hata ndevu uko nayo.
Mwalimu, niko na asthma, siwezi nyoa.
You are not talking. Hata umekaa karibu na gate, unangoja petroli Warui.
Naota fresh air, fresh air mwalimu.
Umeangalia, umeona hakuna nyasi imekauka, unataka kuchoma shule na ndevu. Unataka kuchoma shule na nywele Warui. Run, shame on you. No, the same same character. Warui, unanitafuta.
Ai mwalimu.
Eh?
Mwalimu, si ndio umeingia dom?
No, Warui unanitafuta, hujajifunika juu unajua masaa ya kutoka mbio. Mnachoma saa ngapi?
Ai mwalimu, labda kama ni kuchoma, ni kuchoma the midnight oil.
Eh? Eh? Wait a minute.
Yes.
Umekula nini sapa?
Ugali cabbage.
Na mbona unanuka moshi Warui? Eh?
Mwalimu, ni moshi ya ugali.
Yes, sio gani? Unanuka moshi ya sigara. Warui, can you get out?
Mwalimu hapana.
Hmm?
Ai mwalimu, unanionea sana.
No, you want to fight me.
Mwalimu unanionea sana.
Hii si ni chuma.
Kwani ni mimi pekee tu ndo unajua?
Warui, hii ni chuma. Hii ukinipata nayo usiku nje si umeniua. This is exhibit. Can you toa mattress tupatane unalala leo staff room? Nimekupandisha mamlaka.
Ai mwalimu, hadi wewe si nikunionea unanionea.
Eh? Kukuonea na kuonea ni 18 Warui. Can you chukua mattress tupatane staff room? Can you get out? Nifike mbele yako. Tukiendelea hizi mambo inaenda ikiharibika.
Ai, ama nimepotea?
Wakuu.
Ah,
Ah, kaka.
Yes.
ndugu wa Austin.
Yes, wazee.
Ndugu.
Inakuwaje bwana?
Ah, yes.
Unajua nilikuwa nimuite bro badala ya mzee na kuheshimu ndugu yangu.
Ndugu yangu, oh, mzee. Ah, yes, ndio. Ah, anyways, wapi jeli?
Tunamheshimu sana.
Jeli gani?
Jeli gari, jeli gari.
Wapi mnyama?
Mimi sina jeli. Natoa wapi jeli?
Ah, si umenunuliwa juzi jeli bro.
Na nani?
Oh. Mzee Tomanga si mamako.
Umekosea. Ulidhani mamake ni kiongozi.
Bado unakaa huyo kijana sana.
Okay, sawa. Okay, sawa, mmeongea sawa, mmechekesha but manzi yangu ako wapi ama amejificha?
Eh.
Ah, hujakuja na manzi?
Kuja na dem?
Ulitaka tukuletee dem.
Na si mliambia nikuje vile niko ama mli?
Si ndio?
Ningekuletea dem. Lakini na hii kitambi si atadhani ni punishment.
Hata mimi hata hiyo si shida.
Utafaa tutakosana na yeye bure.
Bro, hata ningeleta demu hapa hivi saa hii wangekuwa watatu. Kuna mzee mmoja hapa hivi angekuwa na mademu wawili, juu bado angekukataa.
Angekuwa amejianika hivi.
Sasa nyinyi.
Sasa
Sasa nyinyi, kwani mlikuwa mmeniambia nikuje hapa bure na nikose manzi? Si mmeniambia nikuje hapa peke yangu?
ah, wewe bana, wewe tulikuita tupikie.
Eh bwana, ulikuwa unakuja peke yako kufanya nini?
Ukiitwa house party umekuja kupika wewe.
Oh, Devi.
Eh.
Devi, u dem yako anajua uko na dem anakungojea nyumbani?
Usipati tafuta mwiko huko.
Ai, huyu hata akwangi main. Main anaitangwa Sue. Wako kanakwanga kingine kanapendanga kupika sana ka chef.
Uzuri wanajua niko broke but niko loyal.
Yeah.
Yeah, he is so loyal.
Yaani unajua ako na manzi lakini uko
That is the case.
Shida yako ni gani?
That is the case.
Upishi manzi yako ai.
Uko broke na uko na kitambi, unakula nini?
That is the case, young man. Oh, old man.
Unakula nini?
Hadi unadhani hiyo ni mbaya lakini wewe umejua huyu ako na baby mama wawili.
Eh. Kwani ningekuwa hapa kama sijui?
Yeah, she knows. She knows that mimi niko na baby mama and she's the side chick. Ako sawa na hiyo nini?
Yeah.
Kwani mna deal na wazimu?
Wewe ukajaribu kuchitule kienyeji wako si atakuwekea sumu.
Huyu hata anaweza cheat.
Eh?
Unaweza jaribu kucheat wewe.
Hai, kwani ilikuwa?
Ucheat hivi mmoja akukubali mcheat. Ah, unamaliza hii, unamaliza
Acheni hizo walai.
Hata huyo mwenye hata huyo akumkubali anatoka wapi ndugu yangu?
mwendo bila mtu. Eh?
Ingia hapo hivyo jikoni tupikie ugali utoke kama foundation.
Ulichemsha maji.
Mizinga ziko juu.
Okay, sawa, mmeniita nifanye nini? Acheni hizo.
Upike. Maji ishachemka ndugu yangu.
Upike.
Wazi.
Acheni hizo walai. Kwani ilikuwa personal?
Hata mboga nimenunua mboga hapo hivyo but nikasema asitanunua mafuta ya kupika kwa sababu tena kupika hivi kujitoa kiasi bwana nini wewe bwana kwa mboga.
Haiko hivyo.
Lakini unajua kuishi naye una save pesa. Huwezi nunua mafuta.
Eh? Ndio maana tumekuita hapa hivi anapika, ingia pika.
Haiwezi kuwa hivyo personal bro.
Ingia pika.
Ingia pika.
Mm.
Unaweza dhani ana smile na amekasirika.
Ah, wewe sasa hapo hapana bro.